Mheshimiwa Daktari Pius Chaya, Stephen Chaya, atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe na mchangiaji wetu wa mwisho atakuwa ni Mheshimiwa Ole Keita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee mimi nikushukuru sana kwa kunipa hii nafasi, lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana ndugu yangu Mheshimiwa Nape, waziri na naibu waziri, kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Lakini vile vile niwashukuru sana ndugu zetu wa USAF, TTCL na timu nzima ya Mheshimiwa Nape ambayo kwa kweli kazi kubwa mnafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna mashaka na Mheshimiwa Nape. Tunajua ulivyo aggressive, ambavyo determined na umedhamiria kubadilisha hii wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mambo machache leo. La kwanza, mimi naomba nijadili kuhusu umuhimu wa hii wizara. Sasa hivi ukiangalia Tanzania tulipo, wizara hii ya TEHAMA ndio injini ya maisha yetu ya kila siku. Ni injini ya uchumi, ni injini ya mawasiliano, ni injini ya kila kitu. Sasa wakati nafikiria ni jinsi gani nakuja kuchangia kwenye hii wizara, nilikuwa naangalia hii wizara na iposition wapi. Ukiangalia wizara zote zinategemea wizara ya Mheshimiwa Nape. Watu wa fedha wanamtegemea Nape, watu wa afya wanamtegemea Nape, watu wa kilimo wanamtegemea Nape, watu wa maji wanamtegemea Nape. Hii ni wizara ambaye ni pivotal, ni wizara ambayo ipo at the center. Mheshimiwa Nape ni lefa anayehakikisha kwamba ili utoaji wetu wa huduma unaotolewa kwa njia ya TEHAMA, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Afya unafanikiwa, lazima tumwezeshe Mheshimiwa Nape. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu kubwa ni nini? Sisi kama nchi tunahitaji kuibrand hii wizara. Hii ndio wizara mama, wizara ambayo imebeba maisha yetu, wizara ambayo imebeba uchumi wetu. Hapa tunaongea kwa kutumia hii teknoloji ni kwa sababu imewezesha na wizara ya Mheshimiwa Nape. Tunatumia vishikwambi ni kwa sababu ya wizara ya Mheshimiwa Nape. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote wangu ni nini kwa serikali? Kwanza nina mambo mawili. La kwanza, ifike muda sasa tufanye reformation ya hii wizara. Hii wizara inatakiwa kukaa kwenye muundo upi? Hii wizara inatakiwa kukaa katikati, coordinate zile wizara zote, lakini sidhani kama hiyo structure, hiyo business model na coordination model imekuwa well defined. Kwa hiyo nashauri serikali ifikirie upya tunaiposition vipi wizara ya TEHAMA ili kuhakikisha kwamba sasa inajionyesha na inatoa ile coordination support vizuri sana katika wizara zingine. Hilo lilikuwa la kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mwaka jana alinitengea fedha kwa ajili ya kujenga minara ya simu kule Mangoli, lakini Heka kwa kupitia TTCL, na tayari tumeshajenga ile minara. Mnara wa Mangoli umeshaanza kufanya kazi, mnara wa Hika umeshakamilika na tunasubiri kuuwasha. Lakini bado kuna maeneo yana shida sana ya mitandao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna kijiji cha Igwamadete, kuna kijiji cha Simbanguru, kuna kijiji cha Mbweko, kuna kijiji cha Magasai, Kapiti na mengine. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru vile vile waziri. Katika bajeti hii hivi vijiji vyote ameviingiza kwenye bajeti, nakushukuru sana. Lakini wito wangu ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wengi wameongea hapa. Sidhani kama tunahitaji kujenga kila aina ya mnara Vodacom, TTCL kwenye kila kijiji. Tunahitaji kuintegrate hizi services. Kwa hiyo wito wangu kwa Mheshimiwa Nape, kaa na timu yako brainstorm, mje na model ambayo itakuwa very cost effective kuhakikisha kwamba Voda, Halotel, TTCL watatumia mnara mmoja. Hiyo itatusaidia sana. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana, naunga.
Asante sana Daktari Pius Stephen Chaya kwa mchango wako.